Karibu tena mtazamaji. Kongamano la Kitaifa la Miundombinu Muhimu ya Umma limeanza jijini Nairobi likiwaleta pamoja wataalamu wa usalama wa mtandao kutoka Kenya na Afrika ili kujadili mikakati ya kuimarisha uchumi wa kidijitali kwa kupitishwa kwa sahihi za kidijitali. Katibu Mkuu wa Idara ya Utangazaji na Mawasiliano Edward Kisiangani, ambaye alizindua ufunguzi rasmi, alisema kuwa kuboresha teknolojia ya kidijitali kutafungua milango ya ajira za kidijitali, hivyo kuchangia ongezeko la pato la taifa. Felix Shako na taarifa hiyo.
Wakati wa ufunguzi wa Jukwaa la Kitaifa la Miundombinu Muhimu ya Umma jijini Nairobi, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya David Mugonyi alisisitiza umuhimu wa usalama wa mtandao kwani unawezesha biashara mbalimbali kufanyika mtandaoni na hivyo kuimarisha uchumi wa kidijitali. Aliongeza kuwa kuna umuhimu wa huduma za vyeti vya kidijitali kwani vitawezesha watumiaji kuthibitisha nyaraka zilizosajiliwa kwa njia ya elektroniki na kuthibitisha utambulisho wa watumiaji.
To achieve our shared ambition for digital transformation of our economy, it's paramount to secure our cyberspace and put in place the framework that will facilitate the secure transfer of information required for e-commerce, internet banking, and many other applications.
Katibu Mkuu wa Idara ya Utangazaji na Mawasiliano Profesa Edward Kisiangani alisisitiza kuwa hatua za usalama wa mtandao zitachangia mazingira salama kwa vijana zaidi ya 100,000 wanaofanya kazi za dijitali.
Through the Jitume Kazi Labs program, we continue to provide digital skills to our youth to prepare them for digitally enabled jobs. On this front, ladies and gentlemen, we have trained 390,968 youth on digital skills and created 119,462 digital jobs.
Katibu mkuu huyo pia alisema kuwa sehemu ya ajenda ya mabadiliko ya kidijitali ya serikali inahusisha kutoa huduma ya mtandao kwenye nyumba ambazo tayari zimeunganishwa na umeme kwa kutumia nyaya za umeme kama viunganishi.
If we work very hard using the power lines and push the fiber into the meter, Kenya Power already knows where those homes are. So we can achieve our objective, not just about kilometers, but about homes. And our strategy is that if we work the way we have started, and the chair is here, CA is the one giving that money. We have already appropriated 10 billion shillings from the USF fund to help us move, because I know you'll ask about the money, and make sure that Kenya Power is a G2G. Kenya Power takes the fiber optic cable into homes.
Usalama wa mtandao umekuwa muhimu katika mfumo wa teknolojia ya kidijitali. Hii itajenga imani na kukuza biashara nchini. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.